Halo. Habari bwana. Hapo ni Radio Jambo. Naongea na Radio Jambo. Oh, mbora bwana. Oh, niongeeko tu Kiswahili. Sasa mimi naitwa Omwami. Mimi naitwa Omwami. Omwami kutoka Vihiga. Tulihama Mumias East tukaenda Vihiga District. Ama ni Vihiga County. Na kaako tu hapo karibu na mteremko hapo karibu na hapo mahali lori ya maziwa mahali kulikuwa na accident last year, lori ya maziwa ikamwagika, ikaanguka na ikamwagika, maziwa ikatapakaa kila mahali ikienda mpaka kwa jikoni za watu. Si lori ya maziwa ilianguka chini na ilikuwa imejaza maziwa, maziwa imejaa, maziwa imejaa. Si maziwa iliingia mpaka ndani ya masufuria ndani za watu. Kama sisi tulikuwa wale watu wanakaa karibu na parapara. Sisi si tulikuwa pipi yangu anapika strong tea. Si nikashangaa pipi ameleta chai ya maziwa. Hata yeye anasema ati maziwa imepatikana tu, ati maziwa imepatikana tu ndani ya sufuria. Haki nakwambia si tuliona miujiza. Na hiyo siku vile nilikuwa sina pesa ya kukunywa maziwa. Sasa si unaona kutoka hiyo siku wakaita kwa Chafuesa, inaitwa kwa Chafuesa wa maziwa. Sasa mimi hata ukikuja ufike tu hapo utapata tu kwa Chafuesa wa maziwa. Hiyo kutoka hiyo siku ya accident, hiyo jina tu ndio tulipewa hivi. Sasa mimi ni mtu hata stage yetu inaitwa tu kwa Chafuesa wa maziwa. Ukifika kila mtu anajua, hata mtu wa pota pota umwambie tu nilete kwa Chafuesa, hata hiyo jina ya Chafuesa ya maziwa bado ni yangu. Sasa mimi ni anko wa yule kijana mheshimiwa anaitwa Peter Salasya. Mimi ni anko yake. Kwa sababu unajua anko yake mwenyewe, ndugu ya baba yake, ni rafiki yangu wa dhati, tumeenda naye shule. Sasa si unajua juu yeye ni rafiki yangu, sasa mimi pia ni kama anko ya Peter Salasya. Huyo ni kijana ananijua, niko na namba yake, ako na namba yangu, hata nikimpigia simu akiwa pale parliament. Anawaacha bunge, anaacha toka kwa bunge, anatoka kudebate, anakuja nje hapo karibu na barabara, anaongea, tunaongea hata masaa 5. Ni kijana ananiheshimu sana. Sasa pia ningependa kutuma rambirambi zangu kwa hawa watu wa hii siku ya Labour Day. Ni rambirambi ama nitoe maoni? Ni maoni. Ningependeko pia kutoa maoni kuhusu hii mambo ya Labour Day. Hii Labour Day ni siku ya maana sana, na ningependa hii siku ya Labour Day, hii siku ya Labour Day ikuwe dedicated to wale wanawake wale wako na labor, wale wamama wako na labor pain, kwa sababu hiyo ni siku yao. Wao wamama wanasikia uchungu bwana. Baada ya wamama bwana, hii siku ikuwe siku yao, wale wamama wako na labor pain. Hii siku ikuwe dedicated wao, na hata wakienda hospitali wajifungueko tu bure, wasilipishwe chochote, kwa sababu ni siku kubwa. Hakuna haja siku ya Labour Day atiseme si watu wa labor. Labor gani? Kazi, wafanye kazi. Hata hakuna kazi Kenya, hakuna kazi nchi yetu, hakuna kazi, watu wana hustle tu. Hao watu wanasema si watu wa gani gani. Wapatia hii siku, siku ya wamama, siku ya Labour Day. Hiyo ndio maoni yangu kuhusu Labour Day. Labour Day iwekwe siku ya wamama, na pia tutaendelea kutumia quick. Hii inaua, unajua hii kitu nilirealize inaua mpaka mende. Mende zilikuwa zinanisumbua kwa nyumba vile nilinyunyuza juu ya mende, imagine mende ilikufa. Hii ni dawa, hata ukiosha nayo choo inaweza kaa miezi 6 kama hujaosha tena. Ni ajabu bwana. Angalieko basi. Sawa, kesho nitawapigieko simu tena asubuhi, tuendelee kutumia hiyo.